Karibu Tuzo Online.
E bwana, mwanzo tulisema klabu ya Yanga inafanya mazoezi na mechi za kirafiki kimya kimya wakiwa katika kambi yao ya Avic Town huko Kigamboni. Sasa tunajua kwamba klabu ya Simba kwa hivi sasa iko mkoani Arusha na huko wanaendelea na kambi yao kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, ikiwa imewapokea pia wachezaji ambao walikuwa timu za taifa kwa siku ya hii leo, wakiendelea kuungana na wale wachezaji ambao walikuwepo mwanzo hawakuitwa kwenye timu zao za taifa. Sasa Simba walisema kuwa huko Arusha watahakikisha wanapata mechi kadhaa za kirafiki. Mechi mojawapo ni mechi dhidi ya klabu ya Namungo ambayo pia inaweka kambi huko huko mkoani Arusha katika maeneo ya Karatu ambako kuna bonge la uwanja, uwanja mzuri kweli kweli kiasi kwamba huwezi kuamini kama uko maeneo hayo. Simba hii leo wameamua kujipima nguvu, lakini ikiwa ni kimya kimya. Kwa mujibu wa makachero wetu ambao wako mkoani Arusha, wametupenyezea taarifa kuwa klabu ya Simba hii leo imecheza mechi ya kirafiki, na hiyo mechi wamecheza dhidi ya wana Mangush kutoka Tanga, Coastal Union. Coastal Union msimu uliopita walikuwa kwenye hatari kweli kweli mpaka kufikia hatua ya kucheza playoff kwa ajili ya kusalia kwenye ligi kuu, lakini kwa msimu huu wenyewe wameamua kujipanga mapema, ikiwemo kumleta kocha mpya mzungu huyu ambaye yeye alimaliza na klabu ya Gwambina, lakini kwa hivi sasa anaifundisha klabu ya Coastal Union, huku Juma Mgunda yeye akibadilishiwa majukumu na kuwa mkurugenzi wa ufundi katika klabu hiyo hiyo ya Coastal Union. Na matokeo ambayo tumepenyezewa na kachero wetu kutoka mkoani Arusha ni kwamba mechi imemalizika huku klabu ya Simba ikishindwa kufunga bao lolote lile kama ilivyo kwa klabu ya Coastal Union. Kuna taarifa kuwa klabu ya Simba itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Sofapaka kutoka Kenya, lakini pia klabu ya Tusker. Tusubiri kuona taarifa rasmi. Je, watacheza na timu ipi kati ya hizo? Lakini pia klabu ya Namungo. Lakini mchezo wa leo wametoshana nguvu ya 0-0 dhidi ya wana Mangush Coastal Union. Tuandike maoni yako juu ya michezo hii ya kirafiki, lakini mingi ikichezwa kimya kimya, wenyewe wanaita mechi mazoezi, yani kama vile wanafanya mazoezi lakini wanajipima nguvu na timu nyingine ambayo inakuwa imealikwa kwenye viwanja vya mazoezi. Endelea kufuatilia, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa.